Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema somo la biashara litakuwa ni la lazima kwa wanafunzi wote kuanzia mwaka wa masomo 2025-2026 ili kujenga kizazi chenye kufikiri kwa mlengo wa kibiashara. Flora Mwakasala na undani wa taarifa hii.
Majaliwa ameyasema hayo Novemba 22 mwaka huu wakati akifungua kongamano la tano la maendeleo ya biashara na uchumi lililoandaliwa na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE tawi la Dodoma.
Vyuo vya biashara, fanyeni mapitio ya mitaala yenu. Tunataka kuwa na mitaala inayowajenga wasomi wetu kupenda kubuni na kufanya biashara. Wasomi wetu wa sekta ya biashara ambao mko hapa, zingatieni mtaala wa biashara ili kila mmoja anapomaliza masomo afikirie zaidi kufanya biashara kuliko kusubiri kuajiriwa serikalini. Serikalini nafasi zenyewe zimejaa na wengi ni vijana wana miaka 30. Kwa ili atoke hapo mpaka awe na miaka 60. Kwa hiyo kuna miaka 30 mingine ya kusubiri. Sasa ukisubiri tu ajira serikalini utakuwa unailaumu serikali kila siku. Sasa vyuo vyetu kupitia mtaala wetu uanze kuwajenga wasomi kwa baada ya kusoma atumie elimu yake kutekeleza yale aliyopata kwenye shule, kwenye masomo yake, katika kujipatia uchumi wake.
Amesema wameiagiza Wizara ya Elimu ibadilishe mtaala ili wasaidie wanaohitimu kuanzisha shughuli zao.
Tunataka kila mwanachuo anapomaliza elimu, basi elimu hii isaidie katika kuanzisha ujasiriamali baada ya kumaliza kozi. Nataka niwaambie serikali ya awamu ya sita, baada ya kugundua hili tukalazimika kuiagiza Wizara ya Elimu. Na Mheshimiwa Rais alimwambia waziri kwamba tunataka tuone mnabadilisha mtaala. Mtaala huu wafanye wanaomaliza kozi mbalimbali, baada ya kumaliza kozi ile itumike katika kuanzisha shughuli yoyote ile ambayo inaweza kumletea uchumi mfanye wananchi huyu.
Aidha, amevitaka vyuo hivyo kutoa elimu ya uwazi na uwajibikaji katika kufanya biashara.
Kwa vyuo vya biashara, wekeni umuhimu wa kutoa elimu ya maadili ya biashara, kuwe na uwazi wa ufanyaji biashara, uwajibikaji katika kufanya biashara. Hata kama biashara ni ya mtu binafsi, lakini muhimu sana watu wakajua namna ya kuwajibika kufanya biashara, uwazi katika biashara. Sasa tunajua kuna taasisi inakuja kuchukua kodi, lazima kuwe na uwazi hivi katika kufanya biashara. Lakini ukijua kwamba unalipa kodi, lazima ujijengee nidhamu ya kufanya biashara. Lazima uwaambie wateja wako, wewe dukani kwako unapatikana muda gani na unafunga muda gani, kila mmoja atabiri muda wa kuja kwa wakati wake.
Ameongeza kuwa kupitia sera ya mafunzo ya mwaka 2023, serikali imeelekeza somo la biashara liwe la lazima kwa wanafunzi wote kuanzia mwaka wa masomo 2025-2026. Pia Waziri Mkuu Majaliwa amezindua kitabu cha tafiti za biashara 114 zilizoandaliwa na watafiti mbalimbali wa masuala ya biashara kwenye ufunguzi wa kongamano la tano la maendeleo ya biashara na uchumi lililofanyika katika kongamano hilo.
Asante Flora Mwakasala kwa taarifa yako hiyo.